Hii ni kubwa kuliko, haijawahi kutokea ndani ya jiji la Dodoma. Kwa mara ya kwanza, Shirika la Nyumba la Taifa NHC inakuletea mradi wa aina yake. Ni uwekaji wa jiwe la msingi wa nyumba nzuri za kisasa, safi, mang'anyu zipatazo 1000, na atakayekata utepe na kuweka jiwe la msingi la mijengo hii ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Ni siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi huu Oktoba pale Iyumbu jijini Dodoma. Ili kujua zaidi piga namba 0736114433, tovuti www.nhc.co.tz, Facebook, Instagram na Twitter NHC Tanzania. Narudia tena, hii ni kubwa kuliko. Tukutane Iyumbu. NHC, Shirika la Nyumba la Taifa, tunajenga taifa letu.
Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Nundu, daktari bingwa wa magonjwa ya saratani kutoka taasisi ya saratani Ocean Road. Tumekuja hapa Dodoma katika viwanja vya Chinangali Park kwa ajili ya maadhimisho ya Afya Day, na tumekuja kwa malengo ya kufanya uchunguzi ya saratani ya mlango wa kizazi pamoja na saratani ya matiti kwa kina mama. Tangu tumekuja tumefanikiwa kufanya uchunguzi wa kina mama 78, na katika hao 78 wanne tumekuta wana changamoto, wana viashiria vya saratani ya mlango wa kizazi. Hivyo basi tumewapa maelekezo wapi waende kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Basi pale ambapo watathibitika kwamba wana saratani, basi hatua mbalimbali za matibabu zitafuata. Vile vile katika hao 78, kama tulivyosema, tumewachunguza saratani ya matiti pia. Kuna mmoja tumemkuta na uvimbe kwenye titi, naye pia tumemshauri aende hospitali ya karibu hapa ambayo ni Benjamin kwa ajili ya uchunguzi zaidi, na kama ikiwezekana basi aweze kuchukuliwa kinyama na kuweza kuthibitisha kama ni saratani, basi taratibu za matibabu zitafuata. Mwelekeo ukiangalia wa watu kufika sio mwingi sana, tulitegemea tuwe na wananchi wengi hususan wakina mama, lakini kwa hawa ambao tumeweza kufanikiwa basi tumeweza kufanya lile ambalo limewezekana. Niwahamasishe tu wakina mama walioko Dodoma na Tanzania kwa ujumla wasiogope kufanya uchunguzi wa saratani ya matiti na saratani ya mlango wa kizazi. Hizi ndo saratani ambazo zinaongoza. Hata ukija kwenye taasisi yetu, basi asilimia kubwa ya wagonjwa ni wenye saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Tunapofanya uchunguzi, lengo letu kubwa ni kugundua saratani katika hatua za mwanzo. Na inavyojulikana kwamba saratani ikitibiwa katika hatua za mwanzo, basi inakuwa na matokeo mazuri. Watu wanakuwa wanapona kabisa na wanaendelea na maisha yao kama watu wengine. Hivyo niwasisitize kina mama wa Dodoma muendelee kufanya uchunguzi wa saratani ya matiti, saratani ya mlango wa kizazi katika hospitali zenu zilizoko karibu, Benjamin General Hospital na vituo vingine ambavyo vimeidhinishwa na wizara kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa saratani ya matiti.
Kwenye upande wa muhamasiko wa wananchi kati ya wanawake na wanaume, unaweza ukalizungumzia kidogo, nani anahamasika zaidi kuja kufanya utafiti?
Kweli ukiangalia kwa upande wa uhamasishaji, wakina mama kweli wamekuja wengi. Kama tulivyosema, sisi tulikuwa tunafanya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi na matiti kwa wakina mama, basi asilimia kubwa waliokuja ni akina mama, lakini kuna wababa pia wamekuja, ingawa sio wengi, lakini nao walifika tukawapa elimu. Lakini niwasisitize vile vile wakina baba nao wanaweza kufanya uchunguzi wa tezi dume kwenye hospitali zao za karibu, ili basi na wao waweze kugundulika na tatizo la saratani katika zile hatua za mwanzo.
Kwa majina naitwa Geoffrey Soko na natokea taasisi ya saratani ya Ocean Road, ni mtaalamu wa tiba ya saratani kwa kutumia mionzi. Tuko hapa viwanja vya Chinangali Park jijini Dodoma katika kuadhimisha wiki ya Karibu Dodoma Festival ama Afya Day. Kwa hiyo katika siku hii tumekuwa tunatoa huduma hapa za uchunguzi wa awali wa saratani za matiti pamoja na saratani ya shingo ya kizazi. Lakini baada ya kumaliza hizi huduma za uchunguzi wa awali, kuna wagonjwa ambao wamegundulika, kuna wale waliogundulika wana dalili za mwanzo za saratani na ambao wanahitaji kufanyiwa uchunguzi zaidi ili kuconfirm kama wana saratani au la. Lakini pia wako watu wengi ambao wameshagundulika wana saratani kwenye maeneo mbalimbali hapa Tanzania na ambao wanahitaji kupata tiba ya saratani. Kwa hiyo tupende tu kuwaambia kwamba huduma za tiba ya saratani zinaendelea kutolewa kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road kwa kutumia madaktari na wataalamu wengine ambao wana wabobezi katika kutoa huduma za matibabu ya saratani. Lakini pia taasisi ina mitambo ya kutosha na ya kiwango cha juu ya kutoa tiba hizi. Kwa hiyo tunawakaribisha wale watu wote ambao wanahitaji kupata huduma za tiba ya saratani waje katika taasisi ya saratani ya Ocean Road ili waweze kupata matibabu. Kuna imani nyingi za tofauti ambazo zinaelezwa katika maeneo mbalimbali ambazo zinaweza kuwapa watu uoga wa kupata tiba ya saratani. Tukumbuke kwamba saratani inaweza kutibiwa kwa aina tatu za matibabu. Kuna tiba ya upasuaji, kuna tiba kemia pamoja na tiba mionzi. Hizi tiba zote tatu zinatumika kutibu saratani tofauti tofauti, na saratani nyingine zinaweza zikatumia zaidi ya tiba moja ya kati ya hizi tatu ambazo tumezitaja. Lakini hizi tiba ni salama kwa wagonjwa zinavyotumika na zinapangiliwa kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa kwa wataalamu ambao wapo kwenye taasisi kuhakikisha kwamba huduma inatolewa na mgonjwa anapata tiba yake bila kupata madhara yoyote ya hali ya juu. Lakini pia huduma zetu katika taasisi ya saratani zinatolewa katika gharama ambazo ni rafiki kwa Mtanzania wa kawaida. Kwa hiyo wagonjwa wasiogope kufika kwenye taasisi yetu kupata huduma za matibabu kwa kigezo cha kuogopa gharama. Serikali inatoa ruzuku kwa matibabu ya wagonjwa wale ambao hawajiwezi kabisa kuchangia huduma za matibabu, lakini pia hata katika zile huduma chache ambazo wanatakiwa kuchangia, gharama ni rafiki ambazo karibia Watanzania wote wanaweza kuzimudu. Kwa hiyo tuwakaribishe katika taasisi yetu ili tuweze kuwahudumia na usije ukakatishwa tamaa na fikra potofu ambazo zinaongelewa katika maeneo mbalimbali. Uje katika taasisi yetu ujionee mwenyewe ili tuweze kukuhudumia.
Hii ni kubwa kuliko, haijawahi kutokea ndani ya jiji la Dodoma. Kwa mara ya kwanza, shirika la nyumba la taifa NHC inakuletea mradi wa aina yake. Ni uwekaji wa jiwe la msingi wa nyumba nzuri za kisasa, safi, mang'anyu zipatazo 1000, na atakayekata utepe na kuweka jiwe la msingi la mijengo hii ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Ni siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi huu Oktoba pale Iyumbu jijini Dodoma. Ili kujua zaidi piga namba 0736114433, tovuti www.nhc.co.tz, Facebook, Instagram na Twitter NHC Tanzania. Narudia tena, hii ni kubwa kuliko. Tukutane Iyumbu. NHC, shirika la nyumba la taifa, tunajenga taifa letu.